Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo safi ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo wa Mapinduzi, ambapo mchezo huo ulikuwa ukifanyika katika visiwa vya Zanzibari, ambapo timu ya soka ya Chipukizi inayotokea Zanzibari waliweza kuwakaribisha Simba Sports Club katika kombe hilo la Mapinduzi. Fahamike, tumeona kikosi cha Simba siku ya leo kikipambana baada ya kutoka kucheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Platinum, ambapo kikosi hicho kiliweza kuibuka na ushindi wa goli 4-0. Siku ya leo tena kikosi cha Simba kimeweza kutoa burudani safi kikiwa chini ya uangalizi wa kocha Suleiman Matola, na tumeshuhudia kikosi cha Simba Sports Club kilianza kufungwa katika dakika 36, ambapo tuliweza kumshuhudia Suleiman wa Chipukizi aliweza kuisaidia Chipukizi kupata bao la kufutia machozi katika dakika 36, lakini tukashuhudia team captain wa leo Meddie Kagere, Buffalo Striker, moja kati ya mastrika hatari sana, ni adui wa nyavu, si mwingine ni Meddie Kagere. Katika dakika ya 44 aliweza kumalizia cross safi iliyopigwa na beki Chipukizi huyu Duchu. Tuliona David Kameta Duchu aliweza kupiga cross safi na Meddie Kagere akapiga kichwa ambacho kiliweza kumwacha hoi mlinda mlango wa Chipukizi. Lakini kwa upande mwingine katika kipindi cha pili tukashuhudia Miraji Athumani Sheva akaweza kuisaidia Simba kupata bao la pili, lakini katika dakika ya 82 tena Miraji Athumani Sheva akaweza kuisaidia Simba Sports Club kupata bao la tatu na kufanya ubao kuwa 3-1. Vile vile tumeweza kushuhudia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kimeweza kupambana na siku ya leo, huku baadhi ya wachezaji wakiwa wamepewa mapumziko, lakini wachezaji ambao walikuwa katika kikosi cha kwanza siku ya leo, nakwambiwa kikosi cha Simba Sports Club siku ya leo golini alikuwa ni Beno Kakolanya, huku namba 2 akisimama David Kameta Duchu ameweza kuonyesha kiwango safi, huku namba 3 akisimama Gadiel Michael, huku 4 akicheza Kennedy Juma, 5 amecheza beki huyu Kevin Moyo, ambapo beki huyu tunaona anafanya majaribio katika kikosi cha Simba Sports Club, na tunaona Tadeo Lwanga kwa mara ya kwanza ameweza kucheza katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi akicheza kama namba 6, huku namba 7 akicheza Hassan Dilunga, namba 8 Ibrahim Ajibu. Meddie Kagere ndiye alikuwa team captain akicheza namba 9, huku namba 10 akicheza Miraji Osmani Sheva na namba 11 amecheza Ayan Nyoni, moja kati ya wachezaji wageni na ameweza kuonyesha kiwango safi. Ukiangalia Ayan Nyoni yeye katika bao la kwanza ameweza kuchangia baada ya kumpa pasi David Kameta Duchu na Duchu ameweza kupiga cross safi. Mchezaji huyu naye anafanya majaribio akiwa ametokea katika klabu ya Chippa ya South Africa. Lakini tumemwona golikipa namba 3 Al Salim Mohamed Hussein Shabalala, Onyango naye alikuwa sehemu ya wachezaji wa akiba, Francis Kahata, na ndicho hicho ambacho kikosi cha kwanza kilichocheza mchezo wa Simba dhidi ya Chipukizi, na Simba kimeweza kuibuka na ushindi mnene chini ya kocha Suleiman Matola. Tuambie kwa upande wako wewe, nani unamchagua man of the match? Asante.